Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Ni kuombe usiache kufuatilia chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Darasa yetu ya leo ni mvuto kwa kina mama na kwa kina dada tu. Ni mvuto kwa kina mama au mvuto kwa kina dada. Mvuto huu utakuwa ni mvuto wa ajabu sana, na ni mvuto ambao wallahi utakapokuwa ni mwenye kushikamana nao, basi biidhnillah taala utaona changamoto zako katika masala fulani unayohitaji, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Ndugu yangu, tunachokikusudia katika darasa zetu zote ambazo tunazitoa ni mambo ya kheri na wala sio mambo mabaya. Utakapofanya katika ubaya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe atakuwa na kuona, lakini yeye atakuwa ni mwenye kukulipa kwa kile ambacho umekifanya. Naam. Leo tutaishi na somo hili la mvuto hususan kwa kina dada. Nitakuja kuelezea mvuto maalum kwa kina kaka au kwa wana kina baba, lakini leo tutaelezea kuhusiana na mvuto kwa kina mama au kwa kina dada, special kabisa. Naam, ndugu zangu, kuna mambo ambayo kwa kina dada na kusudia mvuto wa kuolewa au mvuto wa kupata mchumba. Naam, mvuto wa kuolewa au kupata mchumba. Unaweza ukamkuta mwanadada lakini muda mrefu sana anaweza akapata mchumba, lakini ni kwamba katika uchumba wake wanaenda kidogo, kisha baada ya hapo mchumba anakuwa ni mwenye kupotea. Lakini unaweza ukamwona mwanadada labda mwanamama aliolewa, baada ya kuolewa muda mfupi sana wakaja wakaachana. Ndugu yangu, kwanza kabisa unatakiwa utambue, kila mmoja anatakiwa iulize nafsi yake kwamba shida ni nini na shida iko wapi. Kisha baada ya hapo ukishakuwa ni mwenye kutambua hilo, basi kwako kutakuwa hakuna mushkeli. Utamkuta mwanadada ameolewa zaidi ya mara 3 mpaka mara 5, mwingine mpaka mara 10. Mwingine unakuta yani ni kwamba yeye anaolewa tu anaachika. Mwingine hata ile bahati ya kuolewa inakuwa kwake ni ngumu, ni issue. Yeye anakuwa ni mwenye kuposwa, anapotokea mchumba muda si mrefu anakuwa ni mwenye kupotea mchumba, anabaki katika hali ya namna kama hiyo. Sasa leo tutajifunza na tutaelezea kuhusiana na changamoto hii, kisha baada ya hapo nini tufanye, kisha baada ya changamoto hiyo, na hii sababu miongoni mwa sababu, kisha baada ya hapo kuona sasa zote sababu, miongoni mwa sababu kubwa ni hizi. Je, tufanyeje sasa ili kujiepusha na kujiweka mbali na kutakasika na hii hali? Naam, kwanza kabisa kujitambua kwamba yeye ni nani. Mwanadada anatakiwa ajitambue, mwanamke anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni nani. Ile nafasi yake ya usichana au ya mwanamke kama mwanamke, ajitambue kwamba yeye ni nani. Akishajitambua kwamba mimi ni mwanamke, basi mimi ni mwanamke, basi hiyo ni sekta ambayo ni muhimu sana, nafasi yake. Lakini pia ajue yeye ana baba na ana mama. Utambue na mwanadada na mwanamama atambue kwamba yeye ana baba, maana amezaliwa huyu, amezaliwa na baba, lakini amezaliwa na mama, ana wazazi wawili. Akishatambua hili, basi atajua kwamba mimi ni mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike ambaye nimezaliwa nikiwa nina baba nina mama. Hata kama wao wametangulia mbele ya haki, lakini alizaliwa huyu. Naam. Lakini pia anatakiwa atambue kwamba yupo alomfanya baba na mama, yupo ambaye aliyomuumba baba na mama, aliyemuumba baba na mama, kisha huyo huyo ndio aliyefanya baba na mama waje wakutane. Kisha baada ya kukutana baba na mama, ndipo ikapatikana fursa ya yeye kupatikana, akapatikanwa kwa kupitia baba na mama. Kwa hiyo atambue kwamba yupo aliyemuumba baba au aliyemfanya baba awepo, lakini yupo aliyemfanya mama awepo. Atambue kwamba yupo Mungu, bimaana aliyemfanya baba, aliyemfanya mama, na akafanya baba na mama wakakutana. Baada ya kukutana baba na mama wakakutana, akapatikana yeye mwanadada, basi atambue hiki kitu. Maana yake ni kwamba aliyewapatanisha na aliyepitisha kote huku na kadari hizo zote ni Mungu. Yote haya anatakiwa ayatambue. Naam.
Lakini pia inawezekana mazingira huyo mwanadada huyo au huyo mwanamama aliyokulia pengine yakawa ni mazingira ambayo ni ya changamoto na ni mazingira ambayo ni tofauti, au yalikuwa sio mazingira rafiki, changamoto zilikuwa nyingi katika malezi yake. Atambue kwamba inawezekana pia kadhalika katika mfumo ambao nimekulia kidogo sio mfumo sahihi, au sio mfumo ambao ungepaswa kama mimi mwanamke au binti nisingepaswa kukua na kulelewa katika mfumo huu. Manake kuna malezi ambayo mwanamke anatakiwa, lakini mtoto kwa ujumla anatakiwa akuzwe katika malezi hayo. Kuna ile kuchungwa kwamba wewe ni mwanamke, ukishafika rika fulani basi utambue kuna moja mbili tatu, kuna mambo ambayo yatakiwa kuwa yanakukabili wewe katika maisha na jamii. Unatakiwa ukue hivi uwe hivi, yani yale maelekezo na zile hatua, busara, hekima na tabia, maadili. Atambue kwamba zipo hii hali ya kulelewa katika hali ya namna. Sasa inategemea yeye amekuwa katika mazingira ya namna gani. Lakini kujua heshima yake kama mwanamke, atambue yeye ni mwanamke. Sasa ajue heshima yake ni ipi kama mwanamke. Kwanza kabisa atambue maisha ambayo aliyokuwa nayo na maisha ambayo yanayokuja baada ya hapo alipo. Je, atakuwa ni nani katika jamii kama mwanamke au kama mwanamama? Atambue hivyo kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni msichana, hapa nilipo mimi ni mtoto wa kike, ni ambaye ninaelekea mimi katika hali ambayo baadaye nitakuja kuwa ni mwanamke wa design gani. Katika jamii wanawake tunawategemea, na wanawake ni walimu, na ukitaka familia na jamii itengemae katika hali ambayo ni nzuri, basi mwanamke ni mwalimu. Na mwanamke atakapokuwa yeye yuko vizuri na katika mazingira ambayo ya kujitambua yeye ni mwanamke, kwa maana ya kwamba mwanamke yeye ndio anayekuwa anabaki na watoto. Mwanamke ndio anayekuwa yuko katika hali ya malezi muda mrefu, yuko na watoto. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba mazingira yake atakapokuwa yako vizuri na atakapokuwa ameyajenga vizuri kwa watoto, amewalea watoto na amewaelekeza vizuri watoto, watoto hawa baadaye watakuja kuwa katika mazingira na jamii itakuja kuwa vizuri. Kwa sababu mwanababa yeye akishamaliza ni kwamba akitoka asubuhi anarudi usiku katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo ni kwamba mwanamke inatakiwa utambue kwamba mimi baadaye ninahitaji kuwa nani katika jamii. Utambue hicho kitu mwanamke. Lakini atakuja kuwa tegemeo kubwa sana, tena tegemeo lilokuwa mno kubwa mno kwa siku za baadaye za usoni. Utakapojifikiria katika mazingira ya namna hii, basi utajijua wewe ni nani. Wewe kama binti inapaswa usome alama za nyakati, usome alama za nyakati, lakini na mazingira yanayokukabili yanakuwaje, ili uje kuwa katika hali ambayo unatakiwa uje utimize ndoto zako katika hali ya kama mwanamke. Yote kwa yote, mwanamke hata uwe vipi, unahitaji baadaye uje kuwa mwana wa familia, yani mama wa familia. Ndio makusudio. Na ukiangalia ndio maana ya Allah kumuumba mwanamke na mwanaume. Mwanamke ameumbwa, lakini makusudio makubwa ya kuumbwa mwanamke, unaona pamoja na hayo yote kabisa ambayo utajitoa, hata kama uje kuwa rais, mashallah, uwe kuja nani kuwa nani, lakini lipo lengo la wewe kuwekwa mwanamke kama mwanamke, kama mwanaume alivyowekwa kuwa mwanaume. Yapo makusudio ya yeye kwa nini ni mwanaume na amewekwa jinsia ya kiume. Kadhalika kuna makusudio na malengo. Baadaye yote kwa yote wewe uje kuwa mama familia. Na ndio maana utamkuta hata mwanamke awe na hela vipi, lakini kama hajapata utulivu, hajapata mwanaume na yeye aje kuitwa mama, aje kuitwa mama mlezi, mama mzuri katika hali ambayo yupo katika mazingira ya kuwa na familia iliyokuwa nzuri. Kama bado hujafikia huku, Bado hata utajiri wako na pesa zako ulizokuwa nazo sidhani kwamba zitakuwa ziko katika hali ambayo iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo utakuta ni lazima kwamba utakuja kutafuta mtu ambaye alikuwa sahihi kwako, mwanaume aliyekuwa sahihi, na hayo yatakuwa ni katika mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha. Naam. Sasa ukitakapokuwa ni mwenye kuyatambua haya, utakapokuwa ni mwenye kuyajua hayo, basi kuna mambo mengi sana ambayo unatakiwa wewe ujue. Lakini pia unatakiwa utambue sehemu kubwa ya wasichana, na hii ndio pointi ambayo nilikuwa naikusudia. Kisha baada ya hapo uweje, na hii ndio tatuzi kubwa sana la wewe kutoka katika hiyo hali uliyokuwa nayo na kuja kuwa katika hali ambayo ni ya mvuto wa ajabu na mvuto uliokuwa mkubwa sana. Tambua kwamba mwanamke unatakiwa utambue, atambue kwamba ni sehemu kubwa sana, ni sehemu kubwa sana katika hali ambayo ya wanaume kuja kupata starehe na utulivu. Mwanaume anatarajia pia kupata starehe kubwa sana na utulivu mkubwa sana, si katika starehe nyingine zile labda za kwenda labda kuwa na pesa nyingi, labda kwenda kubaa kulewa tu, labda kwenda sijui kufanyaje, yani katika mazingira ya namna hiyo, lakini starehe kubwa sana ni maana yake ni kwamba ya mwanaume ni kuja kupata mwanamke ambaye alikuwa sahihi na mzuri, yule ambaye anapendezesha kwake. Hili kubwa sana katika starehe, na katika mwanamke anatakiwa ajue hilo. Hapa hastarehi mwanaume tu, pia mwanamke anastarehe sana kuja kupata mwanaume aliyekuwa mzuri na bora na sahihi. Hapa hakika maisha ya mwanadamu katika upande wa starehe ndio inakuwa yamekamilika. Sasa sehemu kubwa ya wasichana, sehemu kubwa ya wasichana wakiwa ni wenye kujihusisha na kujishushia heshima zao kwa kuvaa mavazi ambayo hayako sahihi, akivaa mavazi ambayo ni ya kujishusha yeye thamani yake kama mwanamke, kutokujipa ile heshima ya yeye kama mwanamke, akitegemea labda akifikiria kwamba ndiyo njia sahihi ya kuja kupata wanaume wengi ambao watakaokuja kujigombea katika mazingira ya namna hiyo. Kumbe sivyo, anajishusha heshima, lakini na kujipa mbali na kujiweka mbali kabisa na wale wanaume sahihi ambao katika maisha yake watakuwa ndio bora kuja kufaba katika nafasi ile ambayo sasa nimepata mwanaume na nimepata sehemu bora ya kupumzika na ya kutulia kama mwanamke. Ndugu yangu mwanadada, nitaka utambue ya kuwa huwa mwanaume anatizama kwa mwanamke na inakuwa ni mvuto mkubwa sana kwa mwanaume. Mwanaume atakapoona mwanadada huyu kwanza mwenyewe anajiheshimu, ile heshima kujiheshimu, si rahisi rahisi mwili wake, si rahisi rahisi mwili wake ima kudhihirisha kwa wanaume au kwa wanaume. Kila mwanaume yeye anautambua mwili wake. Tambua wanaume watakaozidi mmoja, wawili, watatu na kuendelea, watakapokuja kukufunua mwili wako, lakini katika mazingira ambayo sio ya uhalali na katika ile hali ambao wao hawaruhusu, hana ruhusa kabisa ya yeye kuwa ni mwenye kukaribia wala kukugusa wala kukuangalia katika hali ya mwili wako, basi tambua ya kwamba umejishushia heshima, lakini umejiharibia. Hata mwanaume mwingine ambaye anatamani, yeye atakuwa ni mwenye kutamaniwa tu, atakuwa na kutamani na kukuangalia, lakini mwanaume huwa anafikiria kuwa mwanamke sahihi, yuko tayari mwanaume kumpata mwanamke yoyote yule, hata kama yuko katika mazingira ya sura ya namna gani. Cha kwanza kabisa mwanaume kuangalia, wanasema katika vitu ambavyo vinavutia katika mwili wa mwanamke. Mwanamume anaangalia kuna vitu vinavyovutia katika mwili wa mwanamke. Utakuta mwanadada katengeneza maumbile yake akiwa anajua kabisa maumbile yangu yatakuwa ni kivutio kikubwa sana kwa huyu mwanaume atakayenitazama mimi. Basi akiwa anajikweza, lakini akipita kwa madaha na maringo na maonjo mbalimbali, Ukiwa unatarajia kwamba huyu atanitamani, atanipenda, lakini huyu atakutamani kwa kukuangalia, lakini fikra zake hazitakuwa tayari kukutamani wewe kwa kukuweka ndani kama mwanamke, kwa sababu appearance yako uliyokuwa nayo na inayoonekana kwako, muonekano wako ambao unaonekana kwako, anajihisi kwamba ndio tabia pia hata ya yani tabia ya maumbile na tabia ambayo uliyokuwa nayo ya wewe kijinsia na mwili kwa ujumla na tabia zako kwa ujumla. Mwanaume huwa anaangalia kwanza tabia yako, je, ni nzuri? Unaweza ukiingia katika uchumba ukaja ukawa umekatika tu ghafla, kumbe mwanaume huyu akawa anatumia njia ya kukuchunguza wewe. Akishakuta kuna namna moja, kuna namna fulani hivi ambayo labda katika familia au katika maisha yako mwanamke huyu alikuwa bwana hatulii, anatembea na huyu kadhalika, lakini hata mavazi yake hayako vizuri, hakika ujue kwamba sidhani kwamba hiyo ndoa itakuwa na huo uchumba utakuwa ni wenye kuendelea. Kwa hiyo kuna uchunguzi, na ndio kuna usema wanasema kwamba mwanaume kosea kujenga, lakini usikosee kuoa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatizamwa sana, kwamba huyu mwanamke ninayemuona anapenda sana maslahi, ni mwanamke ambaye ninamuona ni mwanamke ambaye ana tamaa, ni mwanamke ambaye ninayemuona mavazi hajiheshimu mwili wake. Je, nitakapokuja kumweka ndani huyu kweli atakuwa ni mwenye kujiheshimu? Atakuja kuwa ni mwenye kujihifadhi? Ukichanganya na matukio ambayo yanajitokeza sasa hivi, umemuoa mwanamke umemweka ndani, anavimba na anatuna. Kwa hiyo tabia ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakufanya mwanadada utaolewa kwa haraka. Tambua kwamba tabia sio kile kitu ambacho umekutana na mtu mara moja au katika mazingira ambayo tabia labda kwamba umeionyesha katika hali fulani, unasalimia vizuri kwa kuchechemaa, sijui unakuwa katika mazingira ya namna gani, jamii inakuangalia na inakutizama iliyokuzunguka kwamba huyu mtoto wa fulani, huyu binti fulani ana tabia nzuri, atakayekuja kumpata mwanamke huyu, binti huyu, hakika huyu amepata mwanamke. Kwa hiyo kadhalika, hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana mwanadada unatakiwa uvijue. Lakini pale ambapo utakapokuwa hujitambui na kujithamini, wallahi utakuja kuingia katika ndoa, lakini ndoa yako itakuwa na mushkili pia. Na tabia huwa inaundwa, tabia huwa inaundwa na inatengenezwa, kama ambavyo mtu anaweza kutengeneza kitu kikaja kuwa katika mandhari mazuri. Ni kama mtu ambaye anaweza akatengeneza gari katika umbile ambalo analitaka na linakuja kuwa hivyo hivyo, maana yake haliji kuja kubadilika. Kubadilika kwake labda ni kule kuchakaa, lakini limechakaa, umebadilisha labda spare au umebadilisha, kuna sehemu imechakaa imekutu, ukaja ukairekebisha ikakaa vizuri, lakini umbile liko vile vile. Kwa hiyo ni tabia, tabia huwa inajengwa. Ikishajengeka tabia ikawa nzuri, basi hata huyo mwanamume atakapokuwa na wewe ndani, yeye mwenyewe tu akili yake itakuwa inahisi, nikimwacha huyu mwanamke, nikimwacha huyu mwanamke, sitokuja kupata mwanamke wa namna kama hii. Ile tabia mwanamke ambayo uliokuwa nayo, unakuwa ni mwenye kuridhika. Hata utakapokuwa una mwanamke, mwanaume, una mume wako kwa ndani ya ndoa, vitu hivi vizingatie sana. Fanya mazingira ambayo mume wako atajifikiria kwamba nitakapokuja kumwacha huyu, kumponya huyu, sitokuja kupata mwanamke kama huyu. Jenga katika mazingira hayo, katika fikra na katika mawazo ya mume wako. Mwisho kabisa, kuna kitu uvumilivu, kuvumiliana. Hakuna mkamilifu isipokuwa mkamilifu ni Allah peke yake. Na upungufu wa kibinadamu, tambua ya kuwa ndio mapungufu, ndio ukamilifu wake. Ule upungufu wa kibinadamu basi ndio ukamilifu wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni mpungufu na aliyekamilika ni mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu hivi vya msingi kikubwa unatakiwa uvijue na uvitambue kwamba wewe kama mwanamke unatakiwa uwe katika mazingira ya namna gani. Hakika utafanikiwa na utafaulu, utakuwa katika maisha ya mazuri, lakini na utafika pale ambapo unapotaka kufika.